Watasoma pamoja na wanafunzi wa kawaida, ndio maana ya kuitwa shule shirikishi ama inclusive. Wanafunzi watatakiwa kuwa na uwezo wa kumudu vizuri masomo ya sekondari. Hatupendi mtu ashindwe atuambie mimi ni mlemavu. Hapana, utashindwa ukiwa mvivu. Kwa hiyo waje hapa wanapenda kusoma, wanaotamani kufanikisha maisha yao. Watafuata mfano wa Mtakatifu Pambakiyo wa kujiamini, bidii ya kujiendeleza na kujitolea kwa ajili ya watu wengine, hasa wenye uhitaji. Kwa hiyo wasome kwa bidii na kujenga tabia njema ili wafikie ndoto zao. Tunawapenda nao wapendane. Haya ndio malezi. Tuwapende nao wafanye nini? Wapendane. Kazi ya ujenzi inaendelea ndugu zangu, tulivyosikia, na vifaa maalum vya kuwafundishia makundi hayo vinahitajika, walimu maalum kwa ajili yao wanahitajika, shule inahitaji uzio kwa ajili ya usalama, yapo na majengo muhimu yanayohitajika kwa ajili ya watoto hawa na wengine watakaokuja baadaye. Ninaomba tuendelee kutoa michango ya ukarimu ili mradi huu ukamilike mapema iwezekanavyo. Kwa hakika watoto hawa watakaopata malezi hapa wataimarishwa sana kwa kuchanganyika na kuthaminiana katika utu na karama walizopewa na Mwenyezi Mungu. Wataona kwamba binadamu tunafanana zaidi kuliko tunavyoonekana kwa nje, tukiwa na tofauti ndogo ndogo, ya kwamba mtu ni zaidi ya mapungufu yake. Utajiri wao ni nafsi zao wenyewe na kuvifanyia kazi vipaji na karama zao. Huu ndio utajiri wao. Kwa hiyo tunayo matumaini makubwa kwa shule hii. Kwa kundi hili la kwanza wanatoka wengine Mbeya, Tanga, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro na Kilimanjaro. Sasa hii inatuonyesha uhitaji ulivyo mkubwa. Baada ya muda tutashangaa maombi ni mengi kweli. Basi ni heri tukaona jambo hilo, tukajipanga kulipokea kama zawadi na Mungu aonekane katika mahangaiko yetu. Shule hii ni habari njema sana kwa watoto wenye ulemavu wenye kiu ya elimu ya sekondari. Shule hii ni habari njema kwa wazazi na familia zenye watoto wenye ulemavu na wanao uwezo wa kujiendeleza kwa elimu ya sekondari. Shule hii ni ishara nyingine inayoonekana jinsi kanisa na serikali wanavyoelekeza matumaini kwa vijana, tukiwatengenezea mazingira ya kujenga uzalendo, ubunifu, taaluma na uthubutu wa kufuata ndoto za maisha kwa ujasiri. Haitachukua muda mrefu, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, jamii itapokea wahudumu mbalimbali waliopitia malezi ya sekondari ya Mtakatifu Pambakiyo.